Habari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi, na bila ndumba wala chale. Siku ya leo tunataka kuangazia msanii kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Alikiba. Mara nyingi huwa anasema kuwa ni kipenzi cha watu, na kuna interview moja ambayo alifanya babu kubwa na runinga ya CNN, ambapo kuna mtangazaji ambaye anajulikana kama Larry Madowo, ambapo kitovu cha asili yake ni nchini Kenya, ambapo alikuwa anamuuliza maswali kibao kuhusiana na pembejeo ambazo anaweka kuhakikisha kuwa mambo ya kusawa kimziki na vile vile ile hali ya yeye kukuwa muasisi wa stesheni ambayo inajulikana kama Crown Media. Sasa kuna zile udambudambu ambazo Larry Madowo alikuwa anaweka pale, na inaonekana kuwa watu wamecharuka, wanajiuliza maswali kibao kutokana na ile hali ya Alikiba kuulizwa maswali kwa lugha ya Kiingereza na yeye anaamua anajibu kwa lugha adimu ya Kiswahili. Kwa hiyo ni kile ambacho watu wanasema kuwa haifai, lakini kuna wengine pia wanasema kuwa ni sawa zaidi, kwa maana lugha ya Kiswahili ni lugha adimu zaidi na vile vile imepata umaarufu Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo ni interview ambayo imekuwa posted kwenye mtandao wa Instagram, na bila ndumba wala chale, jinsi nilivyotaja hapo mwanzoni, ningependa tu nifuatilie ama nisome baadhi ya comments ambazo zilidondoshwa kwenye interview hii. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Crown FM. Ikumbukwe kuwa Crown FM ni kampuni ambayo inamilikiwa na Alikiba. Ameandika mfalme, alafu baadaye akaweka emoji ya fire, yani moto. Alafu mwingine anajulikana kama Duncan Hisa anasema fav artist from TZ. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama info.content100 anasema endelea kukienzi Kiswahili King King, alafu akaweka emoji kadhaa za fire na kofia ya ufalme. Alafu kuna mwingine ambaye anajulikana kama Navo 8949 anasema Kiswahili ndiyo mpango mzima, akaweka mkono wa mtu ambaye anapigia makofi, alafu emoji za makopakopa. Alafu mwingine ambaye anajulikana kama Cynthia Zion 2 anasema the best and authentic artist in Tanzania. Huyu anajulikana kama Malcolm Wanjiru 54 anasema kizungu ilikuja na pan moto kwake enyewe Swahili Alikiba, alafu akaweka emoji ya kucheka. Kuna huyu mwingine ambaye anajulikana kama The Real Temidayo anasema happy to be part of this big man at Larry Madowo. Kwa hiyo ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye interview hii ambayo imekuwa posted kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram kwenye akaunti ya station ambayo inajulikana kama CNN Africa, ambapo wamemtag Alikiba wakasema Tanzanian Bongo Flava icon Alikiba opens up to Larry Madowo about the inspiration behind his bold move into the media industry. Catch this full interview on CNN African Voices. Kwa hiyo ni habari ambazo zinafuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko nadhifu, tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Wene Mhusia na Fazul Halid. Na vile vile ukiwa kule magetoni, vijiweni na mtaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel mbili ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi, Habari 254 na Bonga Tube. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.
Congratulations kwa Crown Media.
Thank you so much.
What was the intention of opening a media house?
Media is very powerful. Intention yangu ilikuwa ni
My intention was to one day ensure I uplift talents because I have been in the music industry for a long time, and I thought about how I became Alikiba. I became Alikiba through the media, but also how could I have introduced my talent to people without the media? That is what I thought about and decided it was necessary to open the media house.
So the media built your career.
That's totally yes.
Because I wouldn't be Alikiba today if I hadn't been introduced to people through my talent. I needed the media so people could know me. Media built my career.
Crown ina
Crown serves as a motivation for anyone striving for success in life. Everyone has dreams they aspire to achieve someday. This is for everyone who wants to grow in life. Giving someone a crown means you give them a victory crown that they have succeeded and overcome life-changing challenges. And that is why we call it our home.